Tena na tunalitazama gazeti Tanzania Daima la Jumanne Septemba mosi 2015. Msiogope. Hii ni kauli kutoka kwa mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anayeungwa mkono na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, Edward Lowassa. Mhadhiri, kwa nini anasema msiogope?
Nadhani nene hiyo kusiogope maana yake ni kwamba tuna vitu viwili vya kuzungumza hapa. Cha kwanza, kwa mtu ambaye ametoka kwenye Chama cha Mapinduzi, kwenye chama ambacho ni chama tawala, anafahamu nguvu ya chama, lakini anafahamu wenzake waliobaki kule namna gani wanaogopa nguvu ya chama. Kwa hiyo mmoja alikuwa anajaribu kuonesha kama mimi nimeweza kutoka na nyie mnaweza mkatoka, tukakaa huku tukaweza kufanya hayo ambayo yeye anafanya kwa sasa, kwa sababu hiyo hofu inawezekana yeye kaiona. Lakini niseme kitu cha pili kwamba hii dhana ya kufikiri kwamba watu wanaogopa nadhani sio dhana sawa sawa, kwa sababu tunachokiona sasa ni ushahidi wa kutosha kabisa kwamba watu hii tabia ya kuogopa wameacha. Hii tabia ya kufikiri kwamba kuna mtu fulani atafanya hivi watu wameacha. Kwa hiyo nadhani hakukuwa na sababu ya kuambia watu tu waogope. Ni kufanya wananchi na viongozi wengine kwenye chama ambacho alitoka yeye au sehemu nyingine kwamba hawawezi kufanya maamuzi. Nadhani hiki ni kitu cha msingi sana cha kukifahamu. Na hii imekuwa sio tabia ya viongozi, lakini ni sisi sote. Hata ukienda mtaani unaambiwa usiogope, usifanye hivi. Wakati sisi tunaweza kufanya maamuzi, wananchi wanaweza kufanya maamuzi. Na sasa hivi yanayotokeza yanajionyesha kwa dhahiri kwamba watu wako tayari kufanya maamuzi, kusikiliza fikra zao na kuamua kile ambacho wanahisi wao ni sahihi.
Bwana Idrisa, mazungumzo ya aina yoyote kwa maana ya elimu ama taarifa huwa zinamsaidia mtu kutoka katika yale mawazo ambayo anayawaza, kwa maana ya kumwandaa kisaikolojia ama kumtengeneza vyema. Wanahabari wamefanya nini katika hili? Kwa sababu uoga ambao anaozungumzia Bwana Edward Lowassa, mbali na ule ambao amezungumza mhadhiri hapa, ni kwamba anasema iko dhana kwamba watu wanaamini kwamba nchi ikikabidhiwa kwa wapinzani damu itamwagika, watateseka na kunyanyasika, lakini wafahamu hakuna kitu kama hicho. Wao wakichukua nchi maisha yataendelea kama kawaida baada ya uchaguzi. Kwa hivyo unadhani ni ipi nafasi ya wanahabari kuandaa wananchi kisaikolojia kwa maana ya kuwapatia elimu ya masuala ya uchaguzi na sheria zinazungumza nini kuhusiana na haki za binadamu?
Asante. Ni kweli kwamba hiyo hali ipo ya wananchi baadhi kupata hofu, kwa sababu hayo maneno mengine yanayotia hofu wananchi unayasikia mitaani, unayasikia kwenye baadhi ya wagombea majukwaani, na yananukuliwa kwenye vyombo vya habari, magazeti tunayaona yanasema, yanataja Libya, sijui yanataja wapi, hivi hivi wazi wazi. Kwa hivyo na ndo maana anasema kabisa hapa, story inasema kabisa, wala mtu asiwatishe kwamba mkiwapo wapinzani damu itamwagika, na kama ni hivyo watamwaga, lakini ukawa tukichukua ushindi nchi itatulia tuli na maisha yataendelea kama kawaida. Haya ni maneno yanasemwa kwa sababu kweli hizo hofu zinaelezwa mitaani. Juzi Mheshimiwa Rais lilimponyoka, bahati njema alirekebisha vizuri alipokuwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama vinamuaga. Wafyekeni alisema, lakini mtu nadhani haraka haraka mtu mmoja akapeleka ujumbe kwamba hiyo kauli si nzuri, ikarekebishwa rekebishwa. Sasa huyo ni amiri jeshi mkuu. Amiri jeshi mkuu akisema na pembeni yake na mbele kule ni majeshi hayo, ina maana kubwa. Karekebisha kidogo, lakini wangapi wanaelewa kwamba ndo imerekebishwa pale, kwa hiyo sio maana yake. Kwa hivyo kauli tunazisikia, unazungumza tu watu wataigeuza kama Libya. Libya vipi? Hapa tunazungumzia uchaguzi wa kidemokrasia. Libya hakukuwa na uchaguzi wa kidemokrasia. Haya yanayoonekana Libya sasa hivi hayakutokana na uchaguzi wa demokrasia. Yametokana na kampeni ya magharibi Na ya ndani ya nchi zikashikana, yakatokea haya. Na leo angalia huko wanaokwenda kaskazi zaidi duniani huko, wanatoka Libya, wanatoka Syria, wanatoka wapi? Kwa hiyo ni hofu ni za kweli, kwa sababu wanaosikilikana wanayazungumza haya ni viongozi katika jamii.
Ni nani hasa mwenye jukumu la kuiondoa hofu hii miongoni mwa wanajamii? Maneno tu haya ya viongozi majukwani yanatosha?
Ni kila mtu na vyombo vya habari halikadhalika. Na sisi hapa tunajaribu kuwaambia wananchi kwamba kwa kweli waondoe hofu. Juzi nilikuwa nazungumza na watu nikawaambia hata hii sijui wakishinda watapewa, sijui watachukua. Hakuna habari ya kushinda, kuchukua au kutopewa. Utaratibu tulioweka wa kidemokrasia ni sanduku la kura. Kura zikizidi kwenye jina la Irene, huyo ndio ametakiwa na wananchi. Hakuna sababu tena ya kuanza kutafuta sasa itakuwaje itakuwaje. Amepitishwa kwa mujibu wa sheria za nchi, agombee. Hana doa huyo, ndio maana akapitishwa.
Mhadhiri, mabadiliko yamekuwa yakitajwa sana na wagombea wetu kwa kipindi hiki cha uchaguzi, wagombea wa vyama mbalimbali vya siasa. Mabadiliko yana maana gani hasa kitaaluma katika ule muktadha mpana?
Mabadiliko yana maana nyingi, lakini maana ambayo wanasiasa wanaizungumza ni kuleta maisha ya wananchi, ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maisha ambayo ni bora zaidi, lakini maisha ambayo yatawasaidia kutoka katika hatua moja ya umaskini kwenda katika hatua nyingine ambayo itawasaidia wao kuishi vizuri. Shida nilionayo mimi katika haya mabadiliko ni hizi ahadi ambazo zinatolewa na wanasiasa, ni matamshi ambayo yanatolewa na wanasiasa. Na hapa ndipo tunahisi kama wanahabari au wadau wa sekta habari tunakuwa kama tunakwama hivi, kwa sababu yanazungumza mambo mengi ambayo kimsingi ukiyatazama yanakuwa hayawezi kutekelezeka. Mfano, kwenye hii habari ya Tanzania Daima hapa kuna maneno yanasema nchi yetu inakwenda nyuma, tunadaiwa fedha nyingi na lazima tubadili maisha ya wananchi. Uchumi ambao una dhahabu, gesi, ardhi na halafu bado tuko nyuma. Na hili swala la gesi limezungumzwa sana na wagombea wote wa urais, sio mgombea wa CCM, sio mgombea wa Ukawa, na wakisema kwamba watatumia mapato yatokanayo na gesi kwa ajili ya kuhakikisha umaskini unaondoka. Lakini tafiti za kisayansi katika sekta ya gesi, hususan gesi hii ambayo imegunduliwa sasa hivi, mapato yake yataanza kuwepo baada ya miaka 10. Sio miaka 5 wanayoomba kura sasa hivi. Lakini wanahabari tunafanya nini kuwasaidia wananchi kujua kwamba haya yanazungumza si sawa sawa? Mwananchi hawezi kufahamu hizi taarifa. Akiambiwa anahisi kwamba hii gesi ipo, tutatumia, tutaondoa umaskini. Lakini mapato haya hayaji leo. Sasa hivi ndio uchimbaji unaendelea, kwa hiyo tunahitaji kusubiri. Kwa hiyo mgombea anapaswa kutuonesha matumaini kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo naiona kwenye mabadiliko, hususan kwenye ahadi.
Bwana Idris, tutazame sasa, mhadhiri hapa amegusia namna ambavyo habari hizi zinaripotiwa za wagombea hawa wanapokuwa wananadi sera zao majukwaani. Wanahabari wanatenda haki katika kufanya uchambuzi wa taarifa ama wanachukua kile alichokisema na kukiweka katika maandishi?
Unajua katika kazi hii kuna hatua mbili muhimu. Mwandishi anahudhuria mkutano wa kampeni, anasikia maneno yanasemwa zikiwemo ahadi, anapaswa aandike hayo aliyoyasikia. Hiyo ni reported speech. Akitaka kutafuta upana zaidi huko sasa, anatoka kwenye ile habari aliyoisikia pale, anakwenda kwenye uchambuzi. Sasa huku kwenye uchambuzi ndio utatafuta mtaalamu wa eneo hilo anasema nini. Kwa hiyo hilo ni jukumu tunalo.